Azma ya serikali kwamba katika miradi iliyo mingi tunasisitiza sana sekta binafsi ijitokeze, na huu ni mfano mmojawapo halisi ambao sekta binafsi inajitokeza. Lakini tungependa msiwe kikwazo katika utekelezaji wa miradi ya namna hii. Tungependa msiwe kikwazo kwa sababu kama mnavyojua kuna Dodoma ina nafasi ya pekee. Dodoma ina nafasi ya pekee, makao makuu ya nchi. Kwa hiyo utendaji wenu kazi ambao utakwenda kwa viwango ni kwa namna moja mtakuwa mnaunga mkono juhudi za serikali kuhamia Dodoma, kwa sababu kama Dodoma inahamia, kama makao makuu yanahamia hapa, lazima tuhakikishe kwamba tunaboresha miundombinu mojawapo ikiwa katika huduma kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo tunaposema watu wameunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali yake kuhamia Dodoma, si kwa sababu mmekuwa jengo, hapana, ni katika kushiriki katika kuboresha miundombinu kwa ajili ya utoaji huduma. Tungependa ninyi msije kawa kero katika kero, kwa maana kwamba kazi zenu haziishi kwa visingizio visivyoisha, mvua kupanda kwa shuka, sijui mafuriko, sijui vifaa vimeisha bei, sijui kitu gani. Tusingependa muwe na kisingizio cha aina yoyote kwa ajili ya kuchelewesha kazi, lakini hatuwategemei vile vile kwamba mkawa kikwazo kwamba tujute eti kwa sababu kiwango chenu cha utendaji kazi ni kibaya. Tunaamini utekelezaji wenu wa kazi kama hii hapa tayari ni namna ya kuomba tena katika kazi zinazofuata. Kwa mimi really na look forward to working with you very closely pamoja na mkurugenzi pamoja na halmashauri nzima. Tunaamini kutakuwa ni mwanzo wa kushirikiana katika shughuli mbalimbali. Kama kunakuwa na tatizo lolote namna yote kwa upande wetu ambalo pengine mnajikuta kwamba hamwendi sawa, mkurugenzi yupo,
Sawa sawa.
mimi nipo hapa wakati wowote, saa yoyote, karibuni kufanya kazi.
Asante sana.
Lakini hatutegemei kwamba mtakuwa na excuse siku ya mwisho kabisa naambia bwana, unajua mwezi wa kwanza tulifanya hivi na kadhalika. Hapana. Dodoma ndio mji, ndio jiji linalokuwa kwa kasi sana kulinganisha na mji mwingine wote katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati.
Naitwa Engineer Joseph Francis Tarimo, ni engineer Kings Builders. Huyu ndio mkandarasi ambaye amepewa kandarasi hili la kutekeleza mradi huu wa Nala wenye jumla ya kilomita 1.6. Kama meya alivyozungumza, sisi tumeunga mkono mawazo yake. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kuwa tutafanya kazi pungufu ya muda. Tunajua mkataba na mwaka mmoja, lakini malengo yetu kama kampuni ni kuhakikisha tunafanya kazi hii pungufu ya muda, na ni mategemeo yetu tutamaliza chini ya muda mradi uliokuwa tumeupanga na kwenye mkataba huu.